Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahbabi alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Likauni alhafla hafla lilmutafawwiqin walmutakharrijin min almadrasati Umm alqura, سأطيل كلامي باللغة العربية، أليس كذلك؟ أظن الأمر يكون. وقبل ذلك أطلب من الجميع أن نقف شوي لأننا تعبنا من الجلوس. أحبابي قوموا لله قانتين. Naomba tusimame kidogo. Naona mmechoka sana kukaa, wala si haki kuwachokesha. Naam, hata kiwezekana mpige ngumi mwenzako ale mbele. Nyosha mkono. Shukran, jazakumullah khair. Kwanza ni furaha kwamba tumekusanyika. Lengo ni kutoa zawadi au kwa kufaulu kwa wanafunzi wa madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo kubwa kwamba mtu amefikia mahali akatambulika kwamba tafawaka fi ilmi nabawi sharif, amefikia kiwango cha kufaulu kwenye elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu elimu zote ni nadharia, ni maoni ya watu na fikra zao, lakini elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo hii ni furaha. Lakini nakumbuka neno la Imamu Shafi rahimahullah aliposema, laysa alilmu ma hufidh innama alilmu ma nafa. Si elimu tu ile iliyohifadhiwa, lakini itakuwa elimu bora zaidi kama itanufaisha. Ina maana kama tulivyohifadhi nususi nyingi, yatakikana kama alivyosema Sheikh Mr. Salim, nilisikia kitu hivyo hapa? Sheikh Mr. Salim, Dhata al-yamini wa dhata ashimal, mashaallah. Sasa elimu hii itanawiri zaidi kama itatumika katika matendo yetu, kwa sababu kuna watu nyuma walipewa elimu hawakutumia. Qur'ani ikawazungumza kwa lugha ambayo si mzuri, kama thalil himari yahmilu asfara, wakaitwa ni mfano wa punda hubeba mzigo wa vitabu lakini hajui kusoma. Sasa elimu bora ni ile elimu itakayotumika. Lakini pia ni furaha kwa Muislamu anapoambiwa kwamba amefaulu katika elimu, kwa sababu elimu ndio kitu pekee kila mtu akipenda, hata yule aloichukia. Kuna watu walikimbia shule darasa la pili primary huko, lakini akikaa maskani pia atakujifanya msomi. Na mwite mjinga angalie kama ngumi hazikuanzi wewe. Hakuna mtu anayetaka kuitwa mjinga, au yuko? Hata asiyesoma, hata aliyekimbia elimu, lakini atakayosikia raha akiambiwa. Ndio Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema, kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man jahila, yatosha elimu kuwa ni kitu kitukufu, hata yule asiyejua pia ataka kuambiwa nani ni msomi. Ina maana kwamba elimu yatamaniwa na kila mtu. Sasa wewe kama umeipata, faqul alhamdulillah, sema alhamdulillah kwa ulimi, wa bil amali salih, na kufanya matendo mazuri. Wanasema laysa alyatimu man faqada abawahu walakinna alyatima man faqada alilma wal adaba. Si yatima alokosa wazazi, kwa sababu yatima alokosa wazazi Allah amemwekea badali kwamba waumini wote ni wazazi wake. Lakini yatima mkubwa ni aliyekosa elimu na tabia. Ukikosa elimu na tabia, wewe umekuwa yatima wa ulimwengu, kwa sababu vitu hivi viwili ukivikosa katika maisha, maisha yako yatakuwa ni giza. Ukikosa elimu na tabia, ina maana hata ukibeba moja halitoshi. Ukawa na elimu huna tabia njema, haitoshei. Ndio utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikishwa kiwango cha juu aliambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim. Adhim. Hii adhim ni kwamba kule kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea wahi, kisha tabia yake ikawa mzuri, akawa katika khuluqin adhim. Kwa hivyo nadhani muda umeenda sana, sitaki nicheleweshe, lakini ni dharura hata sisi ambao hatujafika kukamilisha tujue kwamba elimu, wanasema wanavyoni wa tarbia, ni inapatikana kwa mambo matano. Kwanza, asamtu. Asamtu ni kule kunyamaza, kwa maana kuacha shughuli zote. Ukiingia shule, mambo yote yasiwe muhimu kwako, yawe muhimu ni lile la kusoma. Ndiye kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Yahya ibn Yahya al-Laythi. Huyu alipokea hadithi nyingi za Imamu Malik, hata Sahih Muslim ukikuta riwaya za Imamu Malik zote zimetoka kwa Yahya ibn Yahya al-Laythi. Huyu Yahya alikuja Madina kusoma kwa Imamu Malik. Madina kulikuwa hakuna ndovu. Siku moja kuna mtu akapiga kelele nje ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamani, ndovu mkubwa! Wanafunzi wote walitoka wa Imamu Malik kuangalia ndovu, hawajui ndovu ni nani. Wote wakatoka, akabaki Yahya peke yake. Alafu aliporudi Imamu Malik akamwambia, mbona wewe hukwenda kumwangalia ndovu? Kwenu kuna ndovu? Akasema, sijaletwa mimi, nimeletwa kumwangalia Imamu Malik nichukue elimu yake, mengine yote hayanishughulishi. Kwa hivyo wasema kitu kikubwa cha kwanza kumpatia mtu elimu ni utulivu wake katika kile kituo cha elimu. Uwe utakuwa turakis, uwe na tarkizi na elimu yako. Mambo mengine yote madamu ulitoka kwenu kutafuta elimu, yaache kando, shughulika na lile lilokuleta. La pili, al-istimaa, ni kumsikiliza yule mwalimu. Huwezi kufaidika na elimu kama hutomsikiliza. Na imetumiwa lugha ya istimaa, haikutumiwa lugha ya samaa, kwa sababu asamu wal istimaa mukhtalifa, ni vitu viwili viliotofautiana. Sama ni kusikia chochote, asma'u minhu, lakini astami ni kupulika katika lile, yani kuweka fikra zako kusikiliza lile linalozungumzwa. Lakini la tatu, alhifdhu, ni lazima msomi ajifunze tabia ya kuhifadhi zaidi, kwa sababu asema innamal ilmu fi sadri, elimu inawekwa kifuani. Na kuna kitu kidogo kilinikwaza hapa. Mtu yuwaja kuzungumza beiti mbili za shairi au jumla moja tu, lakini mpaka angalie kwenye karatasi. Mwanafunzi akitaka kufaulu, kwa sababu huu bongo, mmoja katika wanavioni wa malezi asema kwamba huu bongo una milioni ya makasha ambayo hayajafunguliwa na hufunguka kwa kuhifadhi kitu. Ukiweka kipya kinafunguka draw moja na kuna mabilioni ndani yake. Kwa hivyo tujifunze sana, na ukitaka kuwa mwenye kuhifadhi vizuri, jitahidi kuwa na time ya kuhifadhi Qur'ani kila leo, hata kama ni aya mbili, Allah hukufungulia kichwa chako. Kwa hivyo tujitahidi kwa hilo. Jambo la nne, al-amalu bihi, ni ile elimu kuifanyia kazi. Wewe wasoma lugha ya Kiarabu, Izungumze lugha ya Kiarabu. Bila ya kuitumia elimu haiwezi kukaa. Kwa hivyo ni jambo moja la kumfanya mtu awe msomi kuifanyia kazi ile elimu yake. Na jambo la tano la mwisho, nashruhu, usiwe bahili katika kuitoa elimu. Kile unachokipata wewe, ukimwona mwenzako ana matatizo katika somo lile ambalo wewe walijua vizuri, mwambie njoo nikusaidie bwana, una tatizo wapi? Kiasi unavyoieneza elimu ndivyo inavyojaa katika moyo wako. Kwa hivyo mambo matano haya huenda yakatusaidia katika kuitafuta elimu. Nikimalizia katika umuhimu wa elimu, chombo chochote kikiingizwa vitu kwa wingi, chombo kile cha umia na chaweza kama ni paper bag yaweza ikapasuka, lakini elimu kila ikiingizwa kwenye kichwa, kichwa kile kinazidi kufunguka. Kwa hivyo elimu haichokeshi. Hata zamani tukiambiwa, wamuona yule mwendawazimu yule alikuwa msomi kweli kweli, kwa ajili ya kusoma ndio akawa kichaa. Uongo. Uongo. Elimu haimfanyi mtu awe na kichaa. Elimu kila ukisoma sana unazidi kuwa na akili mzuri. Lakini labda pengine yule alikuwa kichaa kwa sababu alikuwa akisoma vibaya. Yeye hasomi mpaka siku ya mtihani ndio akesha halali kabisa, atakuwa kichaa. Kichaa cha usingizi sio elimu. Yeye alikuwa akisoma vibaya, hakutumia mbinu za kusoma, amefikia hapo. Lakini elimu inamfanya mtu, na ndio takuta hakuna kitu Mtume aliomba ziada, aliambiwa aombe ziada illa waqur rabbi zidni ilma. Elimu kila ikizidi inakufanya bora zaidi. La mwisho jamani, elimu hii ambao wamehitimu hawa, kwa bahati mzuri si yao peke yao. Madamu ni elimu ya dini, elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tuna haja nayo, ila wao pengine wamefikia kile kiwango kuwa wazuri katika kuifahamu zaidi, lakini sote talabul ilmi farilatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu hii ya Mtume Muhammad ni faradhi, lazima zile arkanul Islam zote tano kila mmoja azijue, ni lazima. Yale mambo ambayo kwamba ni wajibu kwetu tuyajue, mambo ambayo ni halali ni haramu, hii ni kwa kila mtu, na sikujua bali kuyatumia katika maisha yetu. Nakumbuka mwanachuoni mmoja maarufu Abul Hasan an-Nadawi al-Qadhi rahimahullah asema umuhimu wa elimu ya Mtume Muhammad katika maisha, umuhimu wake ni umuhimu wa watu walioko baharini kuwa na ujuzi wa kuogelea. Asema kuna wanafunzi walihitimu kama hivi leo, wakachagua yani furaha yao waende watembezwe baharini, wakakodisha, watoka chuo kikuu kule bara hakuna bahari, wakakodisha boti liwatembeze. Wakiwa ndani, kwa kuwa watoka kwenye elimu, mazungumzo yao ni ya elimu. Sasa wakizungumza, wakimuuliza ule kapteni, kapteni hakusoma Mswahili, kila anachoulizwa asema sijui. Wale wanafunzi wamwambia kwa fakalti zao tofauti tofauti, maswali yao yote ya elimu yule ajibu sijui. Wakamwambia, mzee wewe hujui kitu. Asema wajua Mswahili, majaliwa. Majaliwa yangu haya. Haya, safari ikaendelea. Kapteni ameaibika, watoto wadogo anamuuliza maswali ya elimu hajui kitu. Lakini mara upepo ukawa mkali, mawimbi makubwa, wanafunzi ni mara ya kwanza kuingia kwenye lile boti, wakaanza uoga mpaka masikio pia ya sheki. Sasa kapteni akasema hapa nitakomboa. Akamwambia wasomi ndio wafikiri wataambiwa mpewe mbao waruke warudi mjini. Akaambia mwajua kuogelea? Hatujui. Akaambia wale wanafunzi walimwambia yule kapteni aliposema sijui kitu, wakamwambia umepoteza umri wako 50%. Yule akajibu majaliwa. Lakini naye alipowaona waoga akawauliza mwajua kuogelea? Akasema hatujui. Akamwambia 100%. Nyinyi mmepoteza maisha yenu 100. Hapa hakuna sayansi wala jiografia hapa. Asiyejua kuogelea atakufa nini? Atakufa maji. Abul Hasan An-Nadawi asema maana yake hii elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Asiyeijua akaitumia, hata awe nani, atakufa maji. Wewe kuwa daktari kama huishi kulingana na mafundisho ya Mtume, umekufa maji. Kuwa ni mfanyibiashara, kuwa ni nani, kuwa nani, lazima tuitumie elimu alokuja nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawatakia kila la kheri wale waliofaulu. Nataka kuwapa wasia mmoja. Kuna shahada zinaitwa Thanawiyatul Alamiya, International Certificates za kutoka Jamiatu Ifriqiya Sudan. Hizi shahada ni muhimu sana kwa nyinyi mlio na hinti ya taaluma ya masomo ya madrasa, jiunge. Na nimezungumza na wenzangu kule Sudan, watupe fursa tuianzishe hii kozi Malindi, ili wale ambao watahitaji, kwa kuwa kiwango mlichofika mnao uwezo wa kusoma hii, si ngumu. Ukiipita shahada hii waweza kule upande wa shule hukufika kiwango cha university, lakini huku ukipita vizuri unaweza kujiunga na university kutumia shahada hii. Kwa hivyo hii pia ni fursa ya kuwapa nafasi ya kusoma. Usiseme umemalizia UMMULQURA ya tosha. Na nitazungumza na walimu Sheikh Bahero, tuangalie hii kama tutaweza kuianzisha pamoja hata hapa shule. Wale ambao wamefikia kiwango kumaliza madrasa twaweza kukubaliana nikawasaidia hata kama ni wiki mara moja, weekend moja kila wiki kaja hapa, ili tuweze kufikia malengo. Waweza kuwa una interest ya kujiunga katika vyuo vya Kiislamu vilioko ulimwenguni, university kama hizo, na ukipita shahada hii ukiipata, basi mlango ushakuwa wazi. Bali ni shahada inayokubalika ulimwenguni na popote kwengine unaweza kujiunga nayo. Na watakia mafanikio mema. Allah wanufaishe kwa elimu nyinyi na sisi mlioipata, na Allah tabaraka wa taala ajalie si leo tu kugraduate, bali siku nyingine utualike kwamba leo wachukua PhD insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.